Nimtafuta msaidizi wa baba yetu Apostle kwamba naomba nije niungane nanyi asubuhi, sio kwa sababu nyingine yote ile, kwa sababu moja tu, namjua Mungu ninayemtumikia. Niwashukuru sana kwa kuendelea kubaki katika Kristo na kuendelea kumsihi Mungu aendelee kufanya mambo yake ambayo kwa hayo sisi wote tunahesabiwa haki. Umetufundisha neno kubwa sana na umetupa nafasi ya kuchagua kati ya nguvu inaweza kutufanikisha maisha yetu ya hapa duniani na mbinguni, na kati ya nguvu inaweza kufanikisha maisha yetu ya hapa hapa duniani na mbinguni tukaenda kula moto. Uchaguzi huo tumepewa sote kwa neno la Mungu ambalo tumefundishwa siku ya leo. Lakini mimi Paul Christian Makonda nimemchagua Kristo kuwa mwenye nguvu inayoweza si kwamba kuleta mafanikio katika dunia leo, bali na kuona uzima wa milele. Ningekuwa na muda mwingi sana, najua kuna ibada nyingine inafuata, lakini niseme tu kila ambacho mtumishi wa Mungu anafundisha huko, wakati watu hawaamini, akisema kwamba familia, wazazi, elimu, kabila, lugha sio sababu ya wewe kutokufanikiwa. Watu hawataki kuamini. Basi kama muamini, niwaambieni basi moja ambalo Yesu amelifanya kwangu, labda linaweza likawafanya mkaamini maneno ya mtumishi wa Mungu anayetufundisha kila siku hapa. Mimi mpaka dakika hii, kama sio Kristo, hata hapa nisingekuwepo. Baba yangu hajawahi kwenda hata darasa la kwanza, na mama yangu ndio msomi kuliko watu wote kwenye ukoo, darasa la saba. Sasa unahitaji wazazi wako wafanikiwe, wasome ndio wewe ufanikiwe, au unamhitaji Yesu mambo yako yote yanyoke? La pili, tumefundishwa katika kitabu cha Isaya namna ambavyo Mungu atakuinulia watu. Katika watu wenye umri mdogo na viongozi walio na vita kubwa, mimi ni namba moja. Lakini kwa sababu Yesu yupo, anawainua watu usiku na mchana, na ndio maana bado niko hai. Sasa sijui nini kingine ambacho tunakihitaji, lakini laiti tungejua na tukaamini na tukaishi katika kile tunachokiamini, hakika pahala hapa ni pa kupaki helikopta, benzi, kila aina ya magari. Watu wanakuja kumchukua Bwana wakijua ya kwamba huyu ndio baba wa vyote katika yote, na sisi kwake tunasema baba. Maana yake tunachukua kwa baba yetu, tunatumia, na mwisho wa siku tunafanikiwa. La mwisho ambalo ningeomba kwako mtumishi wa Mungu na kanisa, wiki hii ni wiki ambayo nimefikiria mambo mengi sana, mengi sana, na watu wengi tulioko madarakani tunabaki kusimamia vifungu vya sheria na mamlaka yaliyoandikwa kwenye nafasi zetu. Tunasahau ya kwamba na Mungu naye ametuweka pahala pake. Tunaweza kuwa na bidii sana ya kuhakikisha kwamba tunafanya mambo mazuri kumpendeza Rais Magufuli aliyetuteua, kumfurahisha makamu wa rais, kumfurahisha waziri mkuu, Lakini tukasahau kumfurahisha Mungu anayetupa uhai na uzima. Utaonekana hapo umefanikiwa, wewe ni mkuu wa mkoa bora, umefanya kazi vizuri, serikali yote inakukubali, lakini je, unacho kibali mbele za Mungu? Je, Mungu akikutazama anasema naam, ninaye mwanangu niliyemweka katika malango ya mkoa wa Dar es Salaam? Hilo ndio swali gumu ambalo mimi nalipitia. Sababu uhai tulionao ni wa muda tu. Na Biblia imesema katika idadi ya miaka na siku za mwanadamu sio nyingi. Sasa kama siku za mwanadamu sio nyingi, je, siku za utawala wako na zenyewe sio nyingi? Unajua ni nyingi? Maana kama siku za mwanadamu sio nyingi, maana na siku za uongozi wako sio nyingi. Tutakapofika huko kwenye kiti cha enzi, utaulizwa, Makonda, nilikupa mkoa wa Dar es Salaam, ulifanya nini? Na ndio maana kwenye upande wa duniani huku kufanya kazi kwa bidii, wanakuuliza unataka kuwa nani? Unataka kuwa mbunge, unataka kuwa waziri mkuu, unataka kuwa rais, unataka kuwa nani? Kwa sababu huku duniani kuna namna ambavyo wanafikiri ukifanya unapaswa kuwa. Je, kwa wana wa Mungu tukifanya tunapaswa kuwa wanani? Kwa swali ambalo mimi limekuwa likitesa sana moyo wangu, na ndio swali kubwa ambalo lilipelekea nikaingia kwenye vita ya madawa ya kulevya. Nyinyi mnajua, baba yetu hapa anajua ya kwamba ukipewa mamlaka ya uongozi, Mungu anakutazama kwanza wewe. Kama ambavyo sasa hivi Mungu akitazama Tanzania katika uongozi anamuona kwanza Rais Magufuli. Ndivyo ilivyo na Mungu akitazama mikoa, akimwangalia Dar es Salaam anamuona kwanza Makonda. Akimwangalia mwanaye anaona madangulo kwenye mkoa wake unaongezeka. Akimwangalia Makonda anaona idadi ya mashoga wanaongezeka. Akiangalia anaona mateja barabarani wanaongezeka. Unafikiri Mungu anaweza kuwa na furaha na mimi? Nimekuja mbele zenu nikiomba tutubu. Naomba toba kwa ajili ya mkoa. Nahitaji Mungu aokoe. Nahitaji Mungu aokoe mioyo ya watoto wa mkoa. Nahitaji rehema ya Mungu katika mkoa wangu. Watoto wanaangamia, hawajapata neno la uzima. Sheria ipo lakini watu hawaiangalii. Dhambi imetapakaa. Neno la Mungu halienei kama yanavyoenea madangulo na baa. Watu wanaomba muda wa kufanya uzinzi, hawaombi muda wa kumwabudu Mungu. Nahitaji neema na rehema. Inayo sheria, lakini sheria haitatosha kuwakomboa wananchi wa Dar es Salaam. Nahitaji mkono wa Mungu. Nimekuja kwako Baba Mtume kuomba uniombee, uombee mkoa wangu. Nahitaji rehema katika mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni.
Nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe. Kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.